Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi kwa upande wangu, unajua kitu kimoja, unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja. Hoja inajibiwa kwa hoja. Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaoulizwa na waandishi wa habari. Na hiki ni kilio cha wana CCM wengi. Ndio maana tunapambana, mwana CCM yoyote ambaye uwe umechukua fomu hujachukua fomu, jitahidi, kuna baadhi ya vitu uvifahamu. Kama uwezi, usiendelee, usiende kwenye mic ukazungumza. Kwa sababu Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini? Mswada, kuhusu mswada. Unashindwa kudescribe mswada ni nini? Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje? Huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kwenda kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine, kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo. Swali huwezi kulijibu, usilijibu. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, tushindane kwa hoja. Zitto, tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi. Pale sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii. Unajibu hapo tayari, unaambia lete hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No, mimi siwezi kumbeza na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni. Lakini kiutendaji mimi Zitto anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa, ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji. Lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa ku describe, wa ku raise issue. Unajua kuna ku raise issue na ku describe issue. Zitto anajua ku raise issue na ku describe issue. Mfano kama kwenye escrow, ali raise issue aka describe. Lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count. Kwa hiyo kama mimi ananitoa no count kwenye ku raise issue, natakiwa nijifunze kule kwenye issue naenda ku raise vipi. Unafika bungeni, okay, uta raise vipi issue? Mswada umeleta pale, unatengenezaje challenge ya ule mswada? Kwa hiyo lazima tujue kujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasiasa wenzangu, watu ambao tumeingia kwenye ubunge, tusiache kujibu kwa hoja. Tukiona swali hatuliwezi tunyamaze kimya. Kwa sababu unapojibu tena umevaa sare ya chama, tunaonekana wote manyumbu. Wakati wengine wasomi. Kwa hiyo ni
Lakini ukweli kwamba manyumbu wapo ndani yake.
wamo lipo kama alipo.
Kwa sababu lisemwalo linakuja.
Kwa hiyo mimi niendelee kunadi bidhaa zangu. Uliniuliza swali lako nimekujibu vizuri, lakini niendelee kunadi bidhaa zangu kutoka Imperial Ceramic nikiwa kama balozi hai wa ujenzi. Huu ni wakati wangu. Ceramic watakupa package ambayo unainunua China unaipata hapa. Product ambayo unataka kuidesign kwa sababu ya nyumba yako, tuletee mchoyo sisi Imperial hapa, kisha mchoro wako tutaufyatua kama unavyotaka. Watu wanapenda kuweka maua ya tiles zao, watu wanapenda kuweka maua ya jacuzzi lake. Mfano kama mimi inshallah Januari kuna uzinduzi tena tutaufanya, kwa sababu tayari nimeshaingia bonus na nyinyi. Kuna uzinduzi tutaufanya.
Mimi hadi jakuzi langu litakuwa limeandikwa DC, limetengenezwa nakshi nakshi ya DC. Sasa Imperial Ceramic wako hapa kuleta utofauti. Wewe Mtanzania ambaye upo kwenye ujenzi, kuna baadhi ya bidhaa utakapozihitaji kama tiles, vyoo, mabomba vitapatikana hapa kwa design ile unayoitaka wewe. Hauhitaji kwenda China, kwa bei ya China utaipata hapa. Sasa pia nichukue nafasi hii nikuombe Mheshimiwa Mkurugenzi. Yuko rafiki yangu Mapua, nilimshawishi kujenga. Yuko ana boma lime stack. Sasa naomba fundi wake anione, aniletee idadi ya tiles anazotaka, aniletee idadi ya jacuzzi anazotaka na makaro. Mimi kama balozi wa Imperial nakwambia Mapua, nakupa full package ya tiles, full package ya majakuzi, full package ya kuoshea inaitwaje? Ya kuna mkono, sinki, yeah, sinki. Lakini ukiacha hapo, nataka na mabomba ya nyumba yake nzima, kwa sababu amestaki toka ameanza kujenga, kila siku anatuonyesha boma, nyumba haisogei. Na najua sehemu ya majina ya kizungu ndio ugumu unapoanza. Yaani tukujue mwanaume majina ya kizungu yakianza. Unasikia bwana fundi anakuambia tunahitaji ceramic material, pale unarudi nyuma. Maana ukiuliza tiles anakuambia tunataka tiles 15,000. Alafu ukipiga tiles bei moja unauliza unajikuna kichwa. Kwa hiyo naomba nitoe offer nyumba yake, nimemwomba Mapua engineer wake anitafute, ani DM, anambia anataka tiles ngapi, anataka sink ngapi, jacuzzi za kuogea ngapi, koki ngapi. Na hizi sisi hapa Imperial Ceramic tutazipeleka mpaka site kwake. Nimeona jana ameposti, bado mambao yako mengi. Ukiona nyumba inazungukwa na mbao bado una safari ndefu. Yaani ukiona unajenga nyumba inazungukwa na mbao jua una safari ndefu. Kwa sababu mbao 3x4 ni shilingi 3500. Mshapata? Kuskimu unajua tu mfuko mmoja shilingi 15,000, shilingi 16,000. Kwa hiyo ni simple huko. Ukishaanza fundi anakuambia tunataka tu level. Tumwage udongo tu level, tutandike tiles. Pale ndio unakuja sasa sisi Imperial. Na ili kuonyesha umaridadi sisi tutakupa bei ya China. Ila yeye mimi nitampa bure. Aje engineer yake anitafute, engineer yake aje hapa Imperial, tutakaa, atachagua staili anayotaka, atachagua jacuzzi analolitaka.
Sisi Imperial Ceramics tunawakaribisha hapa kuzindua duka letu la maonyesho. Hapa hatujaja tu kuzindua duka kama duka linavyoonekana, ila ni zaidi ya hapo. Hii ni tunazindua ndoto. Mbali na jengo ambalo tumezindua leo, lakini tunazindua ndoto yetu kubwa ya kuwa jina kubwa katika kusupply bidhaa za ujenzi. Sana sana sisi tumebase kwenye kusupply tiles, kitchen cabinets, vifaa mbalimbali ambavyo unaweza ukatumia bafuni kama shower mixers, mabomba. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, na tumekuja hapa kuonyesha nia yetu kwamba tunataka kutoa bidhaa ambazo ni bora. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wenzangu wa toe chochote. Karibu.
Okay, this is Leo from Twyford, Tanzania. Today I'm very happy to attend this ceremony. I think this ceremony and this opening just the beginning of the corporate. And thank you for Imperial Ceramic choose the Twyford to doing this business. I think in the future we can cooperate well, and we will try to help Imperial to be a good seller here to help us to push the Twyford tiles to whole market. Okay, thank you.
Okay, nafurahi sana kuja hapa kushirikia maonyesho ya hapa na tunajua sio muda mrefu tunafanya biashara na Imperial, lakini katika siku za mbele nafikiria tutakwenda pamoja na tutashirikiana zaidi na tunaendelea vizuri katika siku za mbele, kwa sababu Twyford tuna bidhaa ya ubora na Imperial ana mpango kubwa kuhusu kukua biashara. Kwa hivyo nadhani hakuna shida yoyote katika siku za mbele, tunatembea, tunakua pamoja.
Na mkurugenzi watu
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima.
Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.